Morning, good morning from wherever you are watching from. This is Mutembei TV. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Welcome, karibu, tuambie unatazama ukiwa maeneo gani, and of course niko naye Joram.
Yeah, good morning from wherever you are listening from and watching from.
This is Mutembei TV.
Naam.
Na show ni newspaper review ambayo inakujia kila siku ya wiki kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. And of course, tuambie unatazama ukiwa maeneo gani, na tutakuwa tunachambua magazeti hapa Mutembei TV. Lakini pia iwapo unataka kujua chochote au unataka kutoa maoni, unaweza ukazungumza nasi kupitia sehemu ya comment section. Na gazeti ambalo mimi nimelishikilia ni Daily Nation ambalo linazungumza mambo mengi ambayo yanahusiana na siasa, entertainment, lakini pia sports, na Joram pale ameshikilia gazeti la The Standard.
Yeah, The Standard.
Na tunaanza na the front page ambayo inasema Ruto Raila fight Uhuru Polls Bill. Ni kipi ambacho kinachoendelea? Joining forces, Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga have voiced strong opposition to the proposed Elections Amendment Bill 2022, marking a rare closing of ranks between the two presidential hopeful. Unafahamu hapo jana gazeti la jana lilikuwa limeandikwa kuhusiana na pesa ambazo zinafaa kuwekezwa, alafu ambazo zilikuwa ni zaidi ya 120 million, billion sorry, ambazo zilifaa kuwekezwa kwa na serikali sana sana kwa upande wa uchaguzi ambao unakuja tarehe 9 mwezi wa 8. Na hapa chini gazeti hili linaendelea kwa kusema ANC leader Musalia Mudavadi and Nairobi okay, gubernatorial aspirant Margaret Wanjiru and Tharaka Nithi Senator Kithure Kindiki during Kwanza campaign. Hapo jana Musalia Mudavadi pamoja na viongozi wengine walikuwa kule upande wa Kakamega kwa ajili ya kuendelea kupiga debe, kwa sababu unafahamu of course sasa hivi wanamsukuma Deputy President William Samoei Ruto. Joram, kwa upande wako wanasemaje?
Naam, hapa The Standard wanasema rivals Ruto Raila unite on bad law. Wanasema election law changes. In a rare show of unity, bitter political force, DP Ruto and ODM chief Raila Odinga and allies join forces to reject state-sponsored bill that seeks to reintroduce manual voters identification and transmission of electrical results. Naam.
Okay. Nikiendelea zaidi katika page 2 katika gazeti la Daily Nation ni kwamba wameanza hapa juu na quote ambayo ni ya Wangari Maathai ambayo ni quote of the day, inasema "When you know who you are, you are free." Yani ukishajua wewe ni nani uko poa na kuendelea kufanya mambo yako, au sio? Huyo ni Wangari Maathai ambaye aliwahi sema hivyo, na of course anakumbukwa to date. Top in Prime wanasema ODM leader Raila Odinga and Wiper party boss Kalonzo Musyoka are engaged in hushed talks intended to birth a mega coalition to face Deputy President William Ruto's Kwanza Alliance KKA in the August 9th election as scan in code. Okay, sasa hapa hapo jana pia tulikuwa tumekuletea taarifa ambazo zinahusiana na viongozi hawa wawili kuungana pamoja na kutengeneza serikali. Huyo ni Stephen Kalonzo Musyoka na Honorable Raila Amolo Odinga ambao kwa ukubwa zaidi inaonekana huenda wameamua au wataungana pamoja kabla ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, na unafahamu kwamba yule ambaye anawapea kompi ni DP William Ruto. Alright, Joram, tuendelee kwa The Standard.
Naam, hapo hivi wanasema ya kwamba kwenye karatasi ya kwanza, the never ending onslaught through election law amendments is a choreographed attempt to sabotage our freedom of choice and hard-earned democracy. The plan is evil and must fail. Hapo Deputy William Ruto aliweza kuongea na aliweza kuongezea wakiwa na Junet Mohamed, na akasema, "We are going to oppose the bill as ODM. This is the official position and members are guided. The party is against the clause suggesting manual provision in both voting and transmission." Na bado inaweza kuendelea pale hivi na kumekuwa na mambo Ruto and Raila rejects polls bill.
Deputy President Ruto, William Ruto and ODM leaders Raila Odinga have rejected a bill rooting for manual transmission of poll results. Hiyo nafahamu ni hiyo ya kwanza hapo hivi yenye nimeweza kuongelelea. Na pia Mumias wanasema a law firm has asked the court to kick out the Mumias Sugar administrator Ponangila Paul Venkata. Huyo ni kama ndo mkubwa wa Mumias. Nishamsikia anajiita Ramana. Naam.
Alright.
Pia tunaambiwa ya kwamba yule mke wa gavana wa Machakos ambaye waliweza kuachana, Lilian Ng'ang'a, jana waliweza kufanya private wedding wakiwa na Juliani.
Wedding. Juliani.
Naam. Na ilikuwa it was like a private wedding. Siku hizi unaona tuliona Lucy Natasha amefanya private wedding, Octopizzo alifanya private wedding.
Octopizzo.
Sasa Juliani wakiwa na Ng'ang'a waliweza kupata harusi yao, na sijui kama naweza sema mambo machache hapa, nitanukuu vile gazeti ya The Standard wameweza kuandika. In videos shared across social media platforms by sources, Juliani is seen singing and guests enjoying themselves. Lilian added that getting to know the rapper personally confirmed that he was a good person. According to kusikiza na kumjua yeye kivyake, Lilian Ng'ang'a anamjua huyu rapper Juliani alikuwa mtu mzuri.
Alright.
5 months after parting ways with Machakos Governor Alfred Mutua, Lilian Ng'ang'a has tied the knot with her new heartthrob musician Juliani, real name Julius Owino. Hey, mi hata sijaijua mi mwenyewe jina yake mwenyewe. Julius anaitwa Owino. She had been in a relationship with Dr. Mutua for 9 years, miaka 9.
9.
The former Machakos County government First Lady and Juliani, a celebrated artist, wedded in a private ceremony at Evergreen Park in Kiambu Road on Wednesday afternoon. Even though, ilikuwa Wednesday, wala sio jana.
Yes.
Even though details remain scanty in what remains a closely guarded secret, sources that were present at the ceremony told the Standard the garden ceremony was attended by the less than 50 people. Watu 50 peke yake.
Hao ni watu wa familia na marafiki wachache.
Hiyo ni familia na rafiki ya mwanadada na ndugu yetu hapo hivi. Naam.
Alright. Tukiendelea katika page 3 ya Daily Nation ni kwamba spika wa kule upande wa wapi anaitwa Spika Boaz Okoth ameweza kuwa charged na wizi wa pesa ambaye unafahamu kesi hiyo ilikuwa ina mkabidhi. Sasa kinachoendelea ni kwamba speaker and 8 others with theft of assembly property kule upande wa Migori walikuwa charged hapo jana. Speaker Boaz Okoth and 7 other people were yesterday charged with breaking into the assembly's finance offices and stealing equipment and files. They denied the charges and were released on a cash bill of 100,000 with a surety of a similar amount of 200,000 bond. Mention is on February 25th, while hearing was set for March 15th. Okay, huyo ni spika wa Migori anaitwa Okoth ambaye yeye na watu wengine wa saba au nadhani hapa walikosea kwa sababu waliandika kwa title wakaandika ni watu wanane, tena wameandika ni watu saba. Anyway, wakasema kwamba walikuwa wanakuwa accused kwa kuvunja ofisi za the assembly na kuiba equipment na vitu zingine, lakini walikataa hayo mashtaka na basi tarehe 25 na 15 kesi hiyo itakuwa inaendelea.
Aha. Bado pale hivi kwenye also in paper 3 on the Standard, opinion divided on Chiloba's April 9 ultimatum for journalists joining politics. Sijui umeweza kuona wasanii wameweza kujiunga pale kwenye politics. Sasa journalist, na nikitaja jina journalist nafahamu ya kwamba unajua ni kwa mfano ni kama nani ambaye anataka pale kuwania kiti pale upande wa Lang'ata, ambaye tunaongelelea ni Jalango Felix Odiwuor anasema Lang'ata moja.
Felix Odiwuor Kobe.
Na pale hivi Chiloba ameweza kuongea na Communication Authority of Kenya CAK, na ameweza kusema ya kwamba He asked journalists seeking electives post to quit active media practice by April 9. Kama we ni journalist na ambaye umekuwa ukitafuta ile election ama unataka kupigiwa kura, unataka kuwania kiti chochote, si haya inasema Communication Authority of Kenya Director General Ezra Chiloba also wants media houses to uphold fair coverage and opportunities to political parties and candidates while ensuring broadcasting platforms are not misused to incite people to violence. In a statement, Chiloba urged licensed media houses to comply with his directive, which he said is anchored in law. Hiyo iko law ile ya kuonyesha ya kwamba kama ni sisi tuna air mambo na politics ama polling, ikifika ile wakati wa polling station tunapatiana the correct and the right information. Tusikuwe ni sisi tutaleta ile vita, isikuwe ni sisi tutaleta ile ubaguaji ama ni sisi tuna raise issues ambazo maybe zita lead to unpeacefully polling station. Unaona?
Yes.
Naam.
Alright. Tukienda katika gazeti la Daily Nation, page 6 inazungumza kuhusiana na Jubilee na mkutano ambao unapangwa, na wameandika Jubilee lawmakers meet today as a party's NDC date is set to last. The party has announced plans to hold its national delegates convention on February 25th and 26th. Kaendelea kwa kusema President Uhuru Kenyatta has convened a meeting of Jubilee MPs at State House, Nairobi today. Okay, kwa hiyo ni mkutano ambao ulifanyika as the party announced plans to hold its national delegates conversation NDC on February 25th and 26th, where it will endorse Mr. Raila Odinga as its preferred presidential candidate on August 9th election. Sasa hapa ni kunoma hapa, sababu inaonekana sasa Jubilee huo utakuwa ni mkutano wa kumsukuma kiongozi wa ODM mpaka State House.
Naam.
Jubilee Secretary General Raphael Tuju confirmed today's parliamentary group PG meeting, adding that it will discuss international party affairs. Na haya ndio maneno yake. I wish to invite you to Jubilee Party a consultative meeting with our party leader, His Excellency Uhuru Kenyatta, at State House, Nairobi, tomorrow, Friday, 4th February 2022 at 9 a.m. and an invite for the PG by National Assembly Major Leader Amos Kimunya. All right. The party also issued a notice of its NDC. Take a notice that pursuant to Article 711 and 712 of Jubilee Party Constitution, the National Delegates Conversation will be held on February 25th and 26th at KICC from 10 a.m. Na basi huo ni mkutano ambao unaandaliwa na unapanga kufanyika. Sasa watamuendorse kiongozi wa ODM ambaye ni Raila Odinga, na sasa hapo ni nguvu nzito sana.
In addition of that, Majoka, nitaweza kusoma pale hivi ambayo wanasema at the same time the president has invited Jubilee MPs for a meeting at State House. Unaona, Nairobi leo sasa. I wish to invite you to a Jubilee Party consultative meeting with our party leader, His Excellency Uhuru Kenyatta, at State House, Nairobi on Friday, yeah, today. According to a letter signed by Party Secretary General Raphael Tuju, they will use the NDC to also review and formulate party policies. Naam. So pale hivi wanahitajika ya kwamba leo kutakuwa na mkutano mkubwa pale hivi maeneo ya State House na watakuwa wanakusanyika pale hivi ma MPs, Raphael Tuju na party leader Uhuru Kenyatta. Ndio hiyo ilikuwa tu maongezi. Naam.
Okay, tukienda page 8 katika Daily Nation ni kwamba unafahamu Isaac Juma ambaye alifariki dunia, ambaye alikuwa ni shabiki mkubwa wa football hapa 254, ambaye ilikuwa inasemekana kwamba Aliuawa nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Sasa katika gazeti la Daily Nation wameandika mambo haya. Football superfan Juma failed in life and in death. Okay, sasa hapa wanachokisema ni kwamba the family is still living in fear of attack even as it plans funeral. He was a jovial man who would okay, alikuwa huyu jamaa alikuwa anajulikana, alikuwa anajichora sana kwanza bendera za Kenya wakati ambapo kuna mpira wa Kenya ambao unafanyika, na alikuwa shabiki mkubwa sana na si
Naam. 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 Wacha tu mpira wa Kenya. Seremoni yoyote ya Kenya ambayo inakusanyika pale hivi maeneo maybe stadiums, mahali kuna public gathering, alikuwa anajichora sana.
Yes.
Bendera ya Kenya ndio ilikuwa rangi yake.
Na kile ambacho kilinishtua ni kwamba alikuwa na zaidi ya miaka 50.
Naam. But he looks so young.
Nilikuwa nadhani ni kijana.
Naam, anakaa kijana.
Yeah, amejiweka poa sana.
Nilimuona pale hivi kwenye mitandao. Naam.
Wow, Mungu ailaze roho yake, na basi waliohusika na kifo chake basi waweze kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa hicho walichokifanya.
Naam. Naam.
Anyway, hizi ni magazeti ambazo tunazichambua asubuhi ya leo.
Naam.
Tuambie unatazama ukiwa maeneo gani, lakini pia this is Mutembei TV. Hakikisha kwamba una subscribe kwa sababu kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi siku ya Ijumaa tutakuwa tunakuletea uchambuzi huu wa magazeti kuanzia mida ya saa 2 hadi mida ya saa 3. And of course naona muda unazidi kuyoyoma, tutakuwa tunaendelea na kumalizia na magazeti haya. We have Daily Nation and also The Standard.
Naam, na gazeti ya The Standard Majoko hapa hivi kabla tujasahau. Tunaambiwa ya kwamba Nicholas Mugo, sijui kama unamfahamu huyo.
Yupi huyo?
Huyu ndio yule ambaye alikuwa bibi yake saizi ni senator. No, she is a nominated senator ambaye anajulikana kama Beth Mugo. Lakini tunaambiwa ya kwamba Nicholas Mugo aliweza jana Senator Mugo husband succumbs to prostate cancer.
Beth Mugo, yes.
Aliweza jana kufariki kwa sababu ya kansa.
So sad. So sad. Huyo ni senator.
Na aliweza pale hivi akiwa maeneo ya hospitali pale hivi Nairobi Hospital, na alikuwa amepelekwa pale undergoing treatment. Na pale hivi wanasema Nicholas 86 passed on yesterday while undergoing treatment at Nairobi Hospital. The couple was blessed with 4 children.
So sad.
Ameenda ameacha watoto 4, akaacha bibi yake.
Yes.
Na hapa hivi kwanza kuna kitu ambayo mimi imenifurahisha sana ambayo Beth Mugo ashaisema. Alisema siku ya usiku wao wa kwanza wakati walioana, siku yao ya kwanza wameoana leo, wakaenda honeymoon leo. So hiyo siku walikuwa karibu kushikwa.
Yes.
Usiku huo wao wa kwanza kukakuwa, hebu acha kwanza ninukuu hapo.
Yes.
Our first night in the city, we were almost arrested. They came knocking at our door. My husband told the man arresting us that we were newlyweds, and even though I had no passbook, I had refused to stay in the village. Unaona?
Yes.
Ni kama wakati ule lazima ungekuwa na ile inaonyesha ya kwamba uko na ile karatasi inaonyesha umepewa ruhusa unaweza enda.
Yes. Yes.
Kwa sababu hapa anasema even though I had no passbook, I had refused to stay in the village.
Yes.
Yeye alikataa. Na sijui kama utanikubalia nisome kitu kidogo hapa ambayo nimeona wananchi wanafaa wajue kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Tusome story yake kidogo. She was 19, he was 22. Mugo sasa alimpata Beth akiwa 19, naye Mugo akiwa 22.
Akiwa 19.
Unaona? He just told me that he loved me and that I was the only girl that he had ever loved. He have ever loved. Only girl that he had ever loved, that was enough for me. Beth Mugo said in a past interview, few can tell the late of a marriage that has stood the test of time, not just figuratively, but literally. But once in a while comes a romantic story like that of nominated Senator Beth Mugo and her husband Nicholas Muratha Mugo, who were married for 3 years.
Yes.
Ni kama huyu alikuwa ambassador. Ambassador Mugo, 86, died at Nairobi Hospital on Thursday morning after a long illness. The senator confirmed in a statement he was born on March 5, 1936.
Yes.
Now.
Wow. Basi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, Na basi jamaa
Na Mungu awabariki na wakumbuke familia yao.
Yes.
Naam.
Anyway, mtazamaji, tuambie unatazama ukiwa maeneo gani? Mi naitwa MJK and of course tuko naye Joram, na hii ni newspaper review ambapo mi nimeshikilia Daily Nation and of course Joram ameshikilia The Standard, ambapo tutakuwa tunachambua, tunaendelea uchambuzi huu baada ya kuchukua short commercial break ya 30 seconds. Tukiendelea hapa ni Mutembei TV. Wow, tukiendelea katika gazeti la Daily Nation, kuna mambo ambayo yanafanyika kule Marekani ambayo wanajeshi jana walikuwa wanamzika mmoja wao. Jamani, ungedhani ni siku ya sherehe. Hili ni Daily Nation katika page 25 ambapo the firefighters walikuwa wana mourn mmoja wao ambaye alifariki on duty. Na katika hili gazeti nataka tu nilitoe niwaonyeshe wananchi vile ambapo hii sherehe, na hii nitaita sherehe kwa sababu walikuwa wanasherehekea maisha ambayo aliyaishi ilivyokuwa. Aha. Na kama unavyoona katika hili gazeti utaona kwamba hao maafisa wa ulinzi wa usalama walikuwa wamesimama kule kando na gari ambayo imebeba mwili na zingine ambazo zilikuwa kwenye msafara zilikuwa zikimbeba yule ambaye alikuwa amefariki ambaye alikuwa ni mmoja wao. Jamani, nadhani hiyo ni heshima ambayo inatosha sana.
Naam.
Anyway, Joram, huko kwa upande wako wanasemaje?
Hapa hivi wanasema ya kwamba Ruto, kwanza nitaweza kukusomea hii notice ambayo iliweza kutolewa pale hivi na wana Jubilee, na walipeana notice fulani ambayo nitasoma hapa. Wanasema Notice of the National Delegates Convention, NDC. Wacha nirudie.
Yes.
Notice of the National Delegates Convention. Take notice that pursuant to Article 711 and 712 of the Jubilee Party Constitution, the National Delegates Convention will be held on the 25th and 26th February 2022 at KICC beginning from 10 a.m. The agenda of NDC shall be review, formulate, and or approve Jubilee Party policies. Hiyo ni one. Two, amend, review, and or ratify proposed changes to Jubilee Party Constitution to comply with current electoral laws. Number three, approve the proposed new seal, symbol, and flag of the party. Number four, consider and approve any other matters. Take notice that the NDC will be held in strict compliance with COVID-19 guidelines by the Ministry of Health. Hii ambayo iliweza kutolewa, hiyo ujumbe uliweza kutolewa na Honorable Raphael Tuju, the National Secretary General, ambaye anasema pale hivi kutakuwa na ajenda nne. Moja ni ku review na kuapprove Jubilee Party policies. Unaona?
Yes.
Ya pili ni kuamend ama kuratify proposed changes to Jubilee parties. Ya tatu ni kuapprove the proposed new seal, symbol and flag of the party. Approve kumaanisha kuapprove ni kupitisha the proposed new seal. Labda wako na seal mpya, symbol nyingine na bendera nyingine ya Jubilee. Namba nne, consider and approve any other matter. Naam.
Wow. Joram, naona hapa tayari watu walikuwa tuned in sana and of course chochote kizuri kikianza waga kina mwisho, au sio?
Naam.
So naona Francis Maina anasema watching from Narok, mwingine anasema Kangemi, anaitwa Steven, mwingine anasema Narok, mwingine anasema watching from Nairobi, mwingine anasema from Kakamega. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkitazama hii review ya magazine asubuhi ya leo hapa Mutembei TV. Kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi siku ya Ijumaa tutakuwa tunakuletea hapa live on Mutembei TV. Lakini pia Si eti kwamba tunamaliza show, ni kwamba ni break kidogo, alafu tutarejea na Madam Petty Mouth ambapo tutakuwa tunazungumza mambo mengi ya udaku na yanayoendelea sasa hivi hapa 254. Labda Joram, una kipi cha kuzungumza kabla ya kumaliza?
Labda kitu ya ziada tu on matters of elections. New lobby groups. Sijui kama unafahamu lobby groups.
Lobby group.
Lobby groups ni hizi groups ambazo zimejitokeza, maybe unapata wamama wamefungua chama chao cha kusukuma mtu ambaye wana endorse kama Raila. Mingi zimetokea ni za Azimio, za kuna kama hii ya form ni Rao, nasikia baba, form ni baba. Kama hapa hivi wanasema new lobby groups get active roles in Raila and Ruto campaigns.
Yes.
Lobby groups have emerged as critical in ODM leader Raila Odinga and Deputy President William Ruto's campaign ahead of the August 9th election.
Yes.
Leo, Madam Ida Odinga will relaunch Sibanduki kwa Raila lobby to rally support for the ODM leader's presidential bid. The event in Nairobi will set in motion various activities by the lobby group, including campaigning for Raila and mobilizing youth to enlist as voters in the ongoing exercise.
Yes.
Ida is the wife to Raila Odinga. Na tunaelezwa ya kwamba Ruto ni kama alikuwa ameshatoka, amesafiri nje ya Kenya. Alikuwa ameenda Dubai kwa mambo kadhaa kwa siku chache hivi.
Yes.
Tunaambiwa communication from DP's offices said he was away on private business. He held a record 135 rallies within 30 days in November last year.
Last year.
Now, Ruto allies tell states not to impose Raila on Kenyan voters. Kwanza Kenya Kwanza Alliance leaders have told the government to let Kenyans to elect president of their choices during the August 9 general election.
Yes.
Speaking in Kajiado County yesterday, the leaders also appealed to the government to ensure a level playing ground for all presidential candidates during the campaigns. Unasikiza.
Yes.
He is out of the country on a personal family matters. He visited his daughter in Dubai and will come back on Thursday night and continue with rallies on Friday.
Na leo yuko kule upande wa Mombasa County.
Naam. Ni kama alikuja jana sasa.
Yes. Kwa hivyo siku ya leo DP William Ruto atakuwa kule maeneo ya Mombasa.
Naam.
Na basi watu waendelee kusubiri kwa sababu Mutembei TV tuko well prepared kuwaletea live na mambo ambayo yatakuwa yanafanyika kule upande wa Mombasa.
Naam. Kenya Kwanza Alliance wanahimiza watu waweze kuchagua kiongozi ambaye wanamhitaji.
Yes.
Wanasema wamchague mtu ambaye of their choice, wa elect a president of their choice during the August election.
Wow.
Naam.
And that
Usichague tu bora tu uchague mtu, chagua mtu ambaye unajua huyu ananiletea hii, ananisaidia na hiki, kwa sababu siku hizi watu wamekuwa na ile mambo ambayo Majoka, acha kwanza nikwambie. Unamchagua mtu leo, anakuja hadi kwako, anabishabisha mlango, anakuomba kura, unampea kazi. Lakini ukimpatia kazi unatarajia, for example, kama wewe umeandikwa hapa kwenye Mutembei TV, kuna ambacho Mutembei mwenyewe ana expect kutoka kwako. Amekuandika kazi, unafaa ulete udeliver hii. Lakini itakuwaje nikikuandika kazi leo, umekuja hadi kwangu umeniomba kazi, nimekupatia kazi, after umepata kazi ndio huyo sasa ushaondoka, nitakuona tena baada ya miaka 5 ama miaka 10, term yako ikielekea kuisha, ukitaka kuendeleza term yako, hiyo wakati ndo nitakuona. Lakini wakati ambao nilikuwa nakuhitaji ukuje uniletee, unipitishie maji kwangu iende kwa neighbor, hauwezi patikana.
Hauko una nilikuwa sipatikani.
Mtoto wangu amefukuzwa, ninafaa kukuwa na bursaries, haupatikani. Ofisi uliniambia ukikujia kazi kwangu, ofisi haitakuwa inafungwa. Uliniahidi utakuwa unashika simu yangu, haushiki saizi.
Haushiki.
Watu sasa hivi wanafaa wajue huyu ambaye tunachagua ni kiongozi ambaye nitampigia simu usiku nimwambie mtu fulani amegonjeka, anahitaji gari ya dharura, utashika simu yangu hiyo masaa? Ambaye ninajua ninaandika mtu ambaye kesho nikienda kwenye ofisi nitampata na atanisikiza.
Yes.
Ninaandika mtu ambaye ninajua nikimpea kazi, mtoto wangu amefukuzwa shule, nitapata bursaries. Unaona, Wakenya wanafaa sasa hivi wajue, wasiingie kwa ile maongo ambayo wananchi wamezoea kukuja nayo.
Yes.
Tutafanya barabara, tutatengeneza. Kama sasa hivi, wacha nikwambie, kuna barabara mingi tumepitia ambazo Walitumia hiyo agenda ya pale hivi 2017, wakasema tunatengeneza hii barabara. Saa hizi ndio nimeanza kuona inamwaga murram. Unaona tunaelekea wakati wa campaign. Hii sasa hivi ndio wanatengeneza murram, hiyo barabara ionekane inanyooka. Lakini hizo miaka zote ngapi, kama 9 ama 8, hawajatengeneza hiyo barabara. Ndio nasema hivi, kama unatengeneza, unapatia mtu kazi, kama ni MCA ama ni MP ama ni senator, iwe ni nani ama iwe ni president, chagua mtu ambaye unajua nikipiga simu ama nikihitaji usaidizi ninapata, kwa sababu mimi ni mimi nimekuweka wapi? Pale juu.
Yes.
Naam.
Wow. And that's what's up. Na hapa ni Mutembei TV kwa mara nyingine. Endelea kufuatilia Mutembei TV, tunarejea hapo baadaye na Madam Petmouth, tutakuwa tunazungumza mengi. Follow me on Instagram, Facebook, Twitter @MajokaMJK, and we are out.
Yep.